Mimi Emanuel Bihemo niko hapa Sydney nchini Australia, hapa katika jimbo la New South Wales. Taarifa za kutokea kwa kifo cha Rais ndugu John Pombe Joseph Magufuli katika nchi yangu ya Tanzania nimezipokea kwa masikitiko makubwa sana. Kwanza wakati nazipokea nilibishana sana na aliyenipa taarifa hizo, kwa sababu kutokana na tofauti za kijiografia sisi tuliamka huko asubuhi saa 1 tunakuta taarifa zilitangazwa usiku wakati sisi tumelala. Kwa hiyo nilipigiwa simu na mtu alivyoniambia hizo taarifa, kwa kweli iliniwea vigumu kuamini. Nilianza kubishana naye kwamba hapana, hizo taarifa sio za kweli, yawezekana uvumi wa kwenye mitandao. Nilikuwa mgumu kidogo kuamini mpaka nilipokuja kuzithibitisha baada ya muda kama wa saa 1. Kwa kweli nilisikitika sana baada ya kuona yametokea hayo, lakini hakukuwa na namna, ikabidi tu nikubali matokeo kwamba hayo yametokea. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kubishana na Mungu, maana imeandikwa katika Ayubu 14 mstari wa kwanza kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa tabu. Na nikizingatia hata Rais Magufuli ana mama amezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo niliyakubali matokeo na ikabidi tu nijipe uvumilivu, niendelee kushirikiana na wenzangu katika kuomboleza kifo cha rais wetu mpendwa. Alikuwa ni kiongozi mwenye maono, mwenye ndoto kubwa sana juu ya Tanzania. Asilimia kubwa ya yale aliyokuwa ana ndoto na nchi yamefanyika na yameonekana kwa vitendo. Kama marehemu rais wa Burundi alivyowahi kusema, Mheshimiwa Pierre Nkurunziza aliwahi kusema kwamba tatizo si kufa, tatizo ni je, unakufa ukiwa umeitendea nini nchi yako? Magufuli hilo alilijua, ndiyo maana alihimiza sana shughuli zifanyike kwa kasi na maendeleo yaweze kuonekana kwa vitendo na yaweze kuwa na manufaa kwa wananchi. Alifahamu kwamba iko siku ataondoka, aweze aache alama kabla hajaondoka. Sasa ameapishwa rais mwingine mpya ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan, naye ninayo matumaini makubwa kwamba atavaa viatu vya Magufuli, ataweza kutekeleza na ndoto zile zile Magufuli alizokuwa nazo. Samia Suluhu Hassan, mategemeo nilionayo kwake ni kwamba atatekeleza yale ambayo Magufuli alikuwa na ndoto nayo, kwamba Tanzania ya viwanda, Tanzania ambayo ufisadi itakuwa ni mwiko kwa kila mwananchi, ataona ufisadi ni mwiko, mfanyakazi wa serikali ataona ufisadi ni mwiko, kila mtu ambaye awepo akiichukia rushwa na ufisadi, ili nchi iweze kusonga mbele, kwa sababu hakuna nchi iliyowahi kusonga mbele ambayo iliendekeza ufisadi. Ufisadi uwe ni dhambi kwa kila mtu, kila mtu auchukie ufisadi. Si kwamba waliokuwa wakifanya ufisadi wafikiri kwamba kwa vile sasa Magufuli ameondoka, hasa saa hizi tunaweza tukaanza ufisadi. Hapana, wataendelea kukutana mkono wa sheria, kwa sababu aliyeshika wadhifa wa urais ni aliyekuwa makamu wa rais ambaye tayari alikuwa anaendelea kupita katika nyayo zile zile za Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo na matumaini haya nilionayo makubwa ni kwamba nchi iko salama na mambo yatasonga mbele, na Tanzania ya viwanda kama ilivyokuwa inafahamika kama Tanzania Magufuli, sasa inakwenda kuwa Tanzania ya Samia Suluhu Hassan ambayo imevaa viatu ya Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo namtakia kila la heri, afya njema, Mungu amwezeshe, amtie nguvu, aweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na utendaji wake wa kazi ulete tija kwa Watanzania wote na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Hatimaye Tanzania iendelee kung'ara katika dunia nzima. Asante sana.